Mnamo tarehe 7 mwezi huu wa 4 2024 majira usiku katika kitongoji cha Gengeni kilichopo kijiji na kata ya Kambikatoto, tarafa ya Kipembawe, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, mnyama aina ya fisi alivamia nyumba ya Shigera Ngasa mwenye umri wa miaka 45 wa mkazi wa kijiji cha Gengeni na kuwaua kwa kuwang'ata watoto watatu wa familia hiyo ambaye ni Samueli Shigera mwenye umri wa miaka 5, Kasunzu Shigera wa miaka 3 na Ngasa Shigera wa mwaka 1. Pia katika tukio hilo mnyama huyo fisi aliwajeruhi wazazi wa watoto hao waliofariki ambao ni Shigera Ngasa mwenye baba wa watoto ambaye ana umri wa miaka 45 na mama yao aitwaye Limi Masanja mwenye umri wa miaka 33. Wote ni wakazi wa Gengeni. Na baada ya tukio hili fisi huyo aliwaua kondoo wawili na kisha kukimbia uelekeo wa pori la hifadhi ya Rungwe Kambikatoto. Fisi huyo aliweza kuingia ndani ya nyumba hiyo kutokana na nyumba hiyo kutokuwa na mlango, ikiwa iko karibu na pori au hifadhi hii ya Rungwa. Aidha, majeruhi wamelazwa katika hospitali ya Mtakatifu St. Gaspar iliyoko Itigi, wilaya Manyoni, mkoa wa Singida, na wanaendelea na matibabu zaidi. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori kutoka pori la akiba la Rungwa pamoja na wananchi wa Gengeni walifanikiwa kumuua fisi huyo ambaye alikimbilia porini na baadaye jana usiku akawa amerudi kijijini hapo na ndipo walipoweza kumuua. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kama huyu Shigera Ngasa, yeye kwa amejenga karibu na pori hili la hifadhi ambalo lina wanyama wengi. Wananchi wajenge umbali kutoka kwenye mapori ili kuwa salama. Lakini pia kuwa wanyamapori, tuendelee kuwashauri wananchi kujenga nyumba ambazo zinaweza kuhimili wanyama wakali wanapoingia ili kuweza kuwa salama, lakini pia kuwashauri umbali wa kujenga kutoka kwenye hifadhi ya taifa au kwenye mapori ambayo yana wanyama wakali.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.